Waisha watu. Mheshimiwa Waitara anacheza na kina mama, anacheza na vijana, anacheza na vijana wa umoja wa vijana UVCCM. Mheshimiwa Waitara, Waitara, tunatambua uwepo wako mbunge usiokuwa mambo mengi, mbunge wa vitendo, mbunge ambao una makatibu wajanja, makatibu wanaopiga kazi.
Ishara kusalimiana uwanja mzima. Mungu ni mwema na wakati wote. Tumsifu Yesu Kristo. Wassalamu alaikum. Mimi ni mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini na kata 26. Mimi ni mshabiki sana wa Litungu. Kwa hiyo mwenyekiti, katika vijana wangu wa jimbo hili umelikosha sana, hongera sana. Ni mara chache sana vijana waamue kurithi na kuenzi ngoma zao. Vijana wengi ambao wanauelewa wameendelea shule kidogo tu, hata sekondari akimaliza anaona Litungu ni ushamba. Uongo kweli? Nataka niwaambie, mimi nimejaribu kutembea pia dunia hii, nimezunguka nchi kila kona ambayo naijua. Kila mtu ana kwao, kila mtu ana kwao, kila mtu na mcheza kwao. Kupitia hii michezo na ngoma yetu ya asili kuna maonyo mbalimbali. Ukisikiliza Litungu mwanzo mpaka mwisho unapata maneno mazito. Watakwambia heshimu wazazi wako, watakwambia tafuta maisha, watakwambia acha wizi, watakwambia acha dharau, watakwambia kila aina nzuri sana katika mambo ambayo ufanye uweze kuishi vizuri sana. Na hao wengi mimi waishanipigia pale nyumbani kwa na kuunga mkono mheshimiwa mwenyekiti wa vijana, umefanya jambo jema, ninaamini na vijana wengine pia wataiga kwako. Kupitia michezo hii najua mlipata taarifa za miradi mbalimbali ya maendeleo. Mheshimiwa Rais Mama Samia, mama wa taifa, katika kata ambazo wamepata heshima kubwa na kupata fedha nyingi kuliko kata zote kati ya kata 26 ni kata ya Binagi. Naomba upige makofi Mama Samia. Ukigeuka kidogo tu hapa, ukienda Bukiboko sekondari utamuona Mama Samia, utamuona Waitara, utamuona Mara Magiri. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Ukienda pale Nyasalicho umepata shule shilingi bilioni 1.65. Utamwona Mama Samia, utamwona Waitara, utamwona Maligiri pale. Hapo vipi? Nenda mpaka Nyamwigura pale msingi na sekondari. Hii shule, hii kata iko vizuri. Na mara ya mwisho nilikuja hapa, mwenyekiti wa vijana viongozi wa chama mliopo, ikatolewa hoja ya kituo cha afya cha Magoma.
Tumeleta fedha pale zaidi ya milioni 650 kwenye kituo cha afya. Najua kuna mchezo ulifanyika na wale watu wengine walishashughulikiwa, waliweka marangi pale ya kuzidi, wakaweka tiles za kuzidi, lakini juzi baraza la madiwani kupitia mheshimiwa mwenyekiti Simon Kreske, ndugu yenu kutoka hapa Inchage, tumepitisha fedha zimekuja Magoma. Nataka niwahakikishie kabla mwaka huu hujaisha mtapata huduma kwenye kituo cha afya hapa Magoma. Hapo vipi? Sasa kwa sababu ya hali ya hewa, na mimi ningetaka niburudike kidogo, niendelee kuwaunga mkono kwamba tuko pamoja na nyie. Na mimi hapo nilikuwa nacheza kidogo, lakini naumwa. Yule dada amenionea leo, hali yangu haikuwa nzuri sana. Lakini siku nyingine nikiwa na afya njema, mlianayo mama tukutana naye uwanjani, sawa sawa. Ama kaina reke wanza kwa batai kwa tuna kintu. Binagi oye! Kwa hiyo nawashukuru sana na watakieni kila la heri, tuko pamoja.
Binagi oye! CCM safi! Mama Samia safi! Waitara safi! Maligiri safi! Safi! Asanteni sana ndugu watazamaji, kwa kweli mimi nina furaha sana. Kipindi tunaandaa hili tamasha, kuna watu walisema kwamba hamtokuja, lakini na wao wana macho wanaona. Mheshimiwa Mbunge, sisi umoja wa kata ya Binagi, umoja wa vijana wa kata ya Binagi CCM, tumeandaa hili tamasha kwa moyo safi kusapoti maendeleo ya rais wetu na jitihada ambazo wewe unatupigania kule bungeni. Baada ya maendeleo jamani, ni burudani, si ndio? Sasa hapa ni swala la burudani. Tumeleta hapa wasanii wetu ambao ndo wa asili. Kuna watu walikuwa wanajiuliza Banga ni nani, Nyamaiya ni nani, Marwa Kalenda ni nani, na wasanii mbalimbali, si ndio jamani? Mmeburudika mjaburudika? CCM inatosha itoshi? CCM oye! Waitara safi! Kuna watu wanawagombea wao au ni wakwao jamani. Magoma tuna ushahidi, kata ya Binagi tuna ushahidi, hata kata zingine ambazo ni jirani zina ushahidi mambo ambayo amefanya Waitara. Jamani, tuache unafiki, mmeona, si ndio jamani?
Kwa majina naitwa Christopher Chacha Lucas Dominiki, ni katibu wa vijana kata ya Binagi. Kidumu Chama cha Mapinduzi, viva vijana viva! Hapa tuko kwenye tamasha la mashindano ya wasanii wa asili, na tamasha hili tumelianzisha kwa mantiki moja ya kusemea maendeleo na miradi mikubwa inayoletwa na serikali chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Mama Samia, Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara na Mheshimiwa wetu diwani mpendwa Marwa Maligiri. Tumeanzisha tamasha hili ili kusemea maendeleo hayo kwa sababu maendeleo ambayo yamefanyika kwenye kata hii ni makubwa sana, hasa ukizingatia kwa kipindi hiki cha muhula huu ambao Mheshimiwa Waitara amechukua 2020 mpaka 25, ni miradi mikubwa sana imefanyika.
Tambulisho. Kwa majina naitwa Meteti Thomas Malwa, ni mwenyekijiji wa Chamagoma. Basi niweze kuwashukuru sana uongozi wetu na mbunge wetu Mwita Waitara na pamoja na jopo lake zima Marwa Maligiri, wameweza kutusaidia pakubwa sana, hadi maji wametuletea mradi wa maji, umeme. Tulikuwa tunateseka hadi barabara. Barabara sasa hivi hata ukihitaji hata usafiri muda wowote unaupata bila shida.
Kwa majina naitwa Flaviana Elias, ni mwanakijiji wa kijiji cha Magoma. Mimi kama mwanakijiji wa Magoma nasema ni asante kwa uongozi wetu wa Rais Mama Samia Suluhu kwa vitu alivyotufanyia, akiwemo mbunge na diwani. Awali tulikuwa hatuna kituo cha afya, lakini sasa hivi tuna kituo cha afya kizuri kinachotoa huduma bora kwa wanakijiji wote. Tulikuwa hatuna huduma ya maji, tulikuwa tunapata shida sana katika swala la maji, lakini sasa hivi tunaona mambo ni mazuri jamani, hayapo kama yalivyokuwa awali. Vile vile tena tuna mradi katika swala zima la usafirishaji. Tuna huduma nzuri, barabara inajengwa karibu yetu inayotusaidia kufanya usafirishaji kwa urahisi zaidi. Hivyo yangu ni hayo, nashukuru sana jamani.
Mama Samia, endelea kuwa na moyo huo huo.